Yetu pendwa Ushindi Online Solution. Tunaendelea na masomo yetu ya Excel. Leo natoa somo moja, namna ya kutafuta 10 bora na 10 duni katika orodha ya wanafunzi wengi ambao unayo kwenye sheet yako ya Excel. Hii formula ni muhimu maana wengi tumekuwa tukihangaika namna gani tunatafuta 10 bora na 10 duni kwa urahisi. Sasa kwa unavyoona hapa kushoto hapa nayogusa hii ni sheet nzima ambayo ina wanafunzi wote. Kwa hiyo hapa na wanafunzi kama 19 hivi. Sasa tutumie formula wanafunzi hawa wachache 19 waliopo, tutafute 10 bora na 10 duni kwa Excel bila kusoti. Formula inatumika ni formula gani? Formula ya array. Kwa wanaosoma programming nadhani utakuwa unanielewa array na kizungumza array ni nini. Sasa tunaposema array manake tunasema ni group of element of the same data type. Sasa tuachane na hiyo maana kamili ya array. Sasa hapo tunatumia vipi? Tunaposema array manake tutachukua array yenye data 10, lakini hiyo array lazima iwe kubwa kwa sababu tutatafuta wale wenye best, maana wale wenye alama za juu. Sawa? Basi baada ya hapo hiyo formula inakuwa implemented vipi? Formula yake inakuwaje? Unapotafuta best 10, formula inaitwa ni tutatumia formula ya large, maana lazima tutafute large ambazo ni kubwa kwenye zile score. Formula ni kama ifuatayo. Formula ni kama ifuatayo. Formula hii hapa. Achana hii hapa slash ya mwanzoni, ianzie kwenye sawa sawa hapa. Formula utasema ni large utakamata cell range. Unaona hapa ni C2 up to C20. C2 ndo zilipo score zetu kama unavyoona hapa up to C20 kama unavyoona hapa hadi huyu wa mwisho. Kwa hiyo itaangalia kubwa kwenye hiyo range. So nimeeleweka vizuri hapa? Kinachofuata utaweka alama ya koma. Alafu utaweka hii bano la kufungua la mtindo huu. Wanaita curly braces. Ukiweka hii curly braces utaandika 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Maana tunatafuta array ya 1 mpaka ngapi? 10. Maana yake range ya 1 mpaka 10. Lakini kwenye hizo namba unatenganisha kwa semi colon. Ina maana kama utaandika 1 mpaka 3 maana utaishia hiyo itakuwa ni best 3. Kama utaandika 1 mpaka 4 ni best 4. Kwa ukienda mpaka 10 best 10, ukienda mpaka 100 best 100. Kwa inategemea unataka. Kwa unavyozidi kuzidisha hizo namba yake ndio zile unavyochukua hizo namba yake. Ukisema 1 mpaka 10 utachukua 10 tu. Kwa hiyo itachukua index za array 1 mpaka ngapi? 10. Sio nadhani tumeeleweka hapo. Haya. Kwa formula ndio kama ilivyo hivyo. Kwa one copy formula yetu. Hii formula sasa utakwenda kuitumia wapi? Hii formula tutakwenda kuitumia kwenye ile table yako ambayo utataka hizo data ziingie. Kwa hiyo tutarudi hapa kwenye table yetu. Kwenye table yetu maana tunataka hizi scores zile zijae hapa. Sio tumeona vizuri eh? Kwa ukifika hapo uta select hizi cell zote mwanzo mpaka mwisho, 1 mpaka 10. Kisha gonga mpaka 1 mpaka 10, utakuja hapa juu kwenye formula bar. Utagonga kasa yako ili uweze kuandika. Kwa hiyo utaandika ile formula yako hapo. Kwa kuwa mimi nimeicopy nitaipaste tu. Utaona ukiandika pale utaona huku kwenye ile sheet ya kule ambayo ina alama zote utaona imekuwa selected. Haya, baada ya kuwa umeandika hivyo sasa, unachotakiwa kufanya hapo, usiinte kawaida. Utabonyeza control, shift na enter kwa pamoja. Ukishapiga hizo utaona zile alama zote zimeingia pale kwenye seli yako. Kwa hiyo utaona kumbe top 10 zile zote, wa kwanza alikuwa na 90, aliyefuatia alikuwa na 88, aliyefuatia na 87, alikuwa na 83, akafuata mwingine na 83 na 79, 76, 70, 67, 65. Nadhani umeona hivyo. Kwa hata ukija ukabadilisha hizi max, kwa mfano tubadilishe huyu hapo, tunaona kuna wale gongana wa 83, tukimbadilisha 83 awe 85, utaona 83 mmoja amefutika kaja 85 akakaa pale. Kwa hiyo iko automatic. Kwa hii formula hata ukabadilisha data kule itaama. Kwa mfano tumchukue mmoja hapa, huyu tubadilishe huyu mwenye, tuseme tumchukue huyu mwenye ngapi? Wa mwisho alikuwa na 65 huko. Tumtafute ambaye mdogo sasa. Huyu mwenye 40 tumchukulie. Huyu mwenye 40 tumpe hapa alikuwa na 200. Utaona data kwa zimesha shift zimebadilika. Utaona 200 imekuja hapa, huyu mwingine katoka katemwa. Kwa maana yake ndio the way inavyofanya kazi, lazima unielewe. Kwa hiyo unapokuwa umeandika formula yako, kumbuka kwa kubonyeza kwa pamoja control, yani ile CTRL shift na enter kwa pamoja. Kwa utaanza control, utafuata shift, ukipiga enter utaona data zote zimeingia kwa pamoja. Lakini ukienter kawaida haitakuletea majibu sahihi. Nadhani tumeelewana. Haya. Sasa hapo tumeingiza alama tayari. Sasa je, tutachukuaje taarifa zake nyingine za huyo mtu? Tutachukuaje taarifa zake nyingine za huyo mtu? Haya, twende. Tuchukue grade yake za huyo mtu. Unafanyaje hapa? Utakuja kwenye hii seli ya grade. Utaandika sawa sawa. Ukishaandika sawa sawa, maana kinachofuatia sasa tutakuwa tunasoma index. Index ya kwenye huku sheet ya huku yote na index ya kwenye hii sheet mpya. Maana tutakuwa tuna compare index. Kwa tutaangalia kwenye 200 index ya huku ifanane na index. Tutaandika hapo, utaandika index, utaweka koma, utaselect array. Sasa array index ya wapi? Kumbuka tunaangalia array ya kwenye index ya grade. Maana hapo tunataka tuingize grade. Kwa hiyo tutakamata array ya grade. Kwa hiyo maana tutaangalia index ya kwenye grade. Sawa? Hiyo index ya kwenye grade utaweka alama ya koma, utasema image. Kwa sababu tunatafuta grade hapo, tuingize grade ya mwanafunzi. Kwa index ya kwenye grade image na index ya kwenye EJ. Kama unavyoona hapa J hii ya kwanza ambayo tulichukua kwa tuliipata ambayo ni wa kwanza ni 200, kwa hiyo itakuwa ni J ngapi? Utaangalia kwenye J3, utakuwa ni J3. Maana yake J3 image, maana yake hii grade hii, yani unaangalia array ya kwenye grade nzima. Ile grade zote zile imechi na EJ3 ambayo tumepata ambayo ni the top, sawa? Utaweka koma hiyo iluku kwenye nini? Iluku kwenye hii score, kwamba imluku huyu J wa ngapi? J wa tatu, si ndio? Imwangalie kule kwenye score ana index ya ngapi. Kwa hiyo index ije icompare na kwenye index ya grade. So nimeeleweka vizuri? Sasa ndio utajiuliza sasa tena nakuuliza tena, je, i compare less than, yani iwe ndogo au iwe exactly au iwe greater than. Kwa sababu sisi tunataka index ni ile ile ya mule mule, tutasema iwe exactly. Kwa utaandika 0, maana ita compare exactly match. Eka bwana unakufungia, ukipiga enter itakuletea message fulani, maana kuna mabano sijamalizia. Kwa hiyo yenyewe mara nyingi inakuwa ina correct na malizia. Ukipiga enter mara mbili itakwambia hiyo mwenye 200 ni A. Nakuja kurudi kwa kutafuta mwenye 200 kweli alikuwa na grade ya ngapi? Ya A. Ukipiga enter, sasa kupiga enter kwake hapo, na ili upige enter hii inabidi ubonyeze control and enter. Kubonyeza control and enter ndio itakubali. Sawa? Baada ya hapo utadrag ile nani yako mpaka chini. Utaona hapa kwamba huyu nimeambia kuwa na A itakwenda mpaka kwenye 67B. Tukirudi kwenye 67 tumtafute 67 67 67 67 ni B kama unavyoona hapa B. Leo umeelewana vizuri. Haya, turudi sasa kwenye majina. Hapa unaweza ukasema hapa imedanganya kwa sababu AA ziko nyingi. Basi turudi kwenye majina tuone, je, italeta majina sahihi? Haya, formula ni ile, utasema utaandika sawa sawa, tutadai ilete jina. Utasema sasa na index. Sawa? Index ya nani sasa? Tunasema index ya kwenye majina. Kwa hiyo utakamata range ya majina yote kwenye majina, sorry, kwenye majina mpaka mwisho. Ukishafinya hapo kwenye majina, tumeshakamata ile range yote. Umeona hapo mimi niliandikia name. Lakini unaweza ukasema ni A, maana niliipa jina hii range kwa majina ya name. Au unaweza ukasema ni range ya ngapi? Utaangalia hapa range ya A2 kama unavyoona hapa A2, utaweka alama ya koma, not koma, double nukta pacha zile, wanasema nini? Colon, colon, semicolon, colon. Ukiweka colon utaweka na ile, utaandika tena A, utaandika A, utakwenda mpaka ile A ya mwisho ilikuwa ni A ya ngapi? Ya 20. Utaweka koma. Baada ya hapo utaangalia, utaandika neno nini? Utaandika neno match, maana yake image. Sasa tumeangalia hiyo range kwamba range ya name image na nini? Image na J, E J. Hii score ambayo tuliipata ambayo ni ya kwanza ni J ngapi? Ilikuwa ni J3, J3. Sawa? Iluku kwenye nini? Yaani J3 awe kwenye nini? Tunamluku kwenye nini? Kwenye score. Utakamata score mwanzo mpaka mwisho. Ukikamata mpaka hapa itakuwa imekuja score. Niliandikia majina ya score. Sasa unaweza ukasema ni C, unaona hapa inaanzia ni C, C2 C2 up to C20. Utaandika hapo C20, C, utaandika hapo C20. Baada hapo utaweka alama ya koma, utaweka alama ya koma, ukiweka alama ya koma utasema 0, maana iwe exactly match. Sasa kuna kitu ambacho mmekiona hapo kwamba nilikuwa nikiziselect hizi seli zote kuna jina linatokea, labda score na name. Nitawaonyesha hapo mwishoni hapo baada hii kumaliza, nitaonyesha namna gani tunaziname hizo cell range mpaka mwisho. Tunazirange ili tusiwe na ugumu wa kuandika zile A sio A ngapi mpaka A ngapi iwe, ila ukiziname unakuwa unazipa majina kwamba hapa ni name. Ukiandika name yake inakuwa ina select automatically zote mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nitawaonyesha mwishoni wa kipindi hiki, nitawaonyesha ni namna gani ya kuzirename hizo cell ranges. Tukipiga enter itakuletea ile warning mark hiyo tu, mark sikumalizia mabano mawili, itakuwa na mabano mawili mwishoni. Ukipiga tena enter tena itajicollect yenyewe utaweka. Baada hapo utaona hapa imekuja mimi 16. Tangaje huyu mwenye mimi 16 ndio mwenye max 200 kweli? Utarudi hapa. Mimi 16 mnapomuona huyu hapa pap. Huyu mimi 16 kweli tuna max 200 na kweli alipata A. Kwa nini mmenielewa vizuri hapo? Kwa tumepata 10 bora wote pasipo kusoti. Sawa. Kwa ukigonga hapa, nimesema usisahau ukipiga enter hapa bonyeza control enter. Lakini ukipiga enter ya kawaida inaweza isikupe majibu sahihi. Kwa control enter usisahau. Mimi ni enter moja kwa moja, kikumbuka kwamba lazima unapokuwa umeandika formula ya index lazima upige control and enter. Kwa utaanza control enter kwa pamoja. Sasa tumeelewana. Baada ya hapo tudrag formula yetu mpaka chini. Tukisha drag mpaka chini itakuwa imeleta hizi majina mengi. Sasa tujiulize kwa nini hizi nyingine hazijaleta hizi? Kwa nini hizi nyingine hazijaleta? Kuna tatizo gani? Tatizo ni dogo sana hapa. Nishalielewa. Tatizo ni nini? Kwamba imeshindwa kutambua kwa sababu zile range zetu hatukuzifix. Kwa msisahau kufix hizi range. Kumbuka mwanzo pia nilikuwa nimezirename maana ilikuwa imeshazifix. Kwa hapo italazimika tena zile range zote, range ya upande zote inabidi uzifix, maana unapokuwa una drag pale zisibadilike. Sawa, that's why imeleta sehemu nyingine imeshindwa kudefine ni nini. Sawa? Kwa hiyo ukishazifix zile range utapiga bonyeza control na enter kwa pamoja, ukija kuzidrag tena formula yako utaona imeleta kwa usahihi. Sawa? Kwa unapokuwa unafanya kompyuta lazima ujiulize kwa nini imefanya hivi, kwamba kosa hapa ilikuwa haijaleta kwa sababu ilikuwa hatujafix hizi range. Kumbuka vyovyote unapokuwa una drag tumesema zile seli zinabadilika. Kwa hiyo ili zisibadilike utazifix kwa dollar sign. Nadhani tumeelewana vizuri hapa. Kwa hiyo utaona hapa mwenye 200 ni mimi 16, mwenye 90 ni mimi moja. Tutafute mimi moja 90. Nadhani kama mnaiona, umeona 90 imeleta. Tukija mwenye mimi 16, mimi 16, kuna 16 wawili kweli? Hebu tuone tatizo ni nini hapa. Tuone huyu ni mimi, huyu ni mimi 6, not 16, mimi 6. Tumtafute mimi 6, huyu hapa. Ana 88. Tunakuja mwenye 87 ni mimi peke yake. 87 tumtafute, 87, 87, huyu hapa ni mimi. Nadhani mmeona hapo. Tunakuja mimi 10 na 85, mimi 10 ana 85. Kwa top 10 tumepata pasipo hata kusoti. Nadhani mmenielewa. Kwa hiyo kama hujanielewa vizuri hapa nitarudia kwenye last 10. Tofauti ya best, yani best 10 na last 10 formula ni ile ile, isipokuwa kuna utofauti mdogo tu kwamba kwenye best 10 tutatumia formula ya large na kwenye last 10 tutatumia formula ya small. Twende. Nimesema mwishoni, nakumbuka nitawafundisha ni namna gani tunaweza kurename cell ranges zote kwa wakati mmoja. Twende hapa. Tunatafuta last 10. Last 10 tafsiri yake ni kwamba tunatafuta waliopata max wa mwisho kabisa, yani max ndogo za mwisho. Sawa? Kwa maana yake tutasemaje? Maana yake aliyepata max ya mwisho yake ndogo kuliko nyingine zote. Tuko pamoja? Kwa kama kawaida ni vile vile utasema sawa sawa. Kwa formula ni ile ile. Sasa formula ni ile ile ya large, inafanana ni vile vile, tofauti tu hapo nabadilisha. Kwenye large tunaandika nini? Tunaandika small. Small. Sawa? Kwenye large tunaandika nini? Small. Sasa naomba ni copy formula yangu kama ilivyo kwa sababu kitu ni kile kile. Nitaicopy formula kisha nitaenda nitaiweka kwenye ile seli yetu ambayo tunataka alama ziwepo hapa. Tutakuja hapa kwenye score, nitaipaste formula. Nikisha paste formula nikasema usisahau kubonyeza Control Shift na Enter. Ukibonyeza Control Shift na Enter itakuletea hapo max yako. Maana usipobonyeza Control Shift na Enter itakuletea vitu vya ajabu. Kwa hiyo tuone kama je, tuone je kama nikiandika nisipobonyeza Control Shift na Enter inakuwaje? Haya.
Tukuja hapa, nimepaste formula yetu, alafu nikisha paste hapo nibonyeze enter kawaida, imeleta 10. Je, nikivuta, je italeta majibu sahihi? Tuone, je italeta majibu sahihi kweli? Umeona? Haijaleta majibu sahihi, imeleta 10 10 10 zote. Kwa hiyo that's why tunasema bonyeza control shift and enter. Ndio tumeelewana hapo. Haya, turudi hapa. Kwa hiyo mimi hapa nibonyeza hapa, nikiingiza nani yangu hapa nabonyeza control shift na enter. Maana ukibonyeza control shift nenda utaona hapa ukienda kwenye formula bar yako hapo utaona kwenye vibano vile open braces zimeongezeka vile vinaifunga formula yote na C. Maana hiyo ni nini? Hiyo ndio inamaanisha ni array. Kwa hiyo ili uintroduce array kwenye Excel lazima ubonyeze control shift na enter. Ndio tumeelewana. Nikidrag formula yangu hapa nikapiga pap pap, bado imeleta tena. Kwa nini imeleta hivyo tena? Lazima ujiulize, kwa kuna kosa gani? Mwanzoni kule kama mnakumbuka huko mwanzoni nili select cell zote hizi hapo ndo nikaandika. Kwa hiyo hilo ni kosa lingine hapo. Kwa hiyo tunarudia tena formula yetu. Tukisharudia formula yetu, naomba nifute. Maana utatakiwa kufanya nini? Utaselect hizi cell zote mpaka hapo utakapoishia hizo top 10. Alafu utaingiza formula nani yako, utaandika ile formula yako. Ukishaingiza kwa formula yako ile nani yako, sasa select, ukienda kwenye formula bar ukaandika pale, automatically itaandika kwenye cell ya kwanza. Baada hapo kwa nimeandika hivyo, nitafanya nini? Nitafanya nini hapo? Nitafanyaje? Nitapiga control shift na enter. Kama unavyoona hapa zimeleta, si ndio? Nadhani mmejifunza vizuri. Sawa sawa. Sasa tuendelee. Sio niishie tu hapo hapo nadhani, kwa sababu masuala mengine huku ni vile vile. Ila ngoja tuendelee tuone, tujifunze kwa pamoja. Baada hapo tunaona hapa wa mwisho na 10 nafuta mwenye 11, ukikagua zinakuja vile vile kweli. Kuna 10 hapa, kuna 11, kuna 17. Kwa zimejipanga vile vile. Kwa maana yake tutaanza, maana itaanza na yule mwenye ndogo wa kwanza. Maana huyu wa kwanza ndio wa mwisho, ndio wa kwanza wa mwisho, yani wa mwisho mwishoni kabisa ndio yule. Na zile mmenielewa, naleta wa kwanza. Sawa. Kwa mambo mengine yataenda kama kawaida, tunaandika sawa sawa index. Andika index, maana yake tuna index nini? Tuna index grade. Tunakamata grade huko kwenye jamvi zima lile. Pap, tunakuja. Tukishaandika grade pale, tukishakamata grade, kumbuka ni rename kabisa grade. Kwa hiyo tuache hivyo, tuje kuambia kwa nini naleta hiyo. Baada ya kuweza kuandika tu ukakamata tu D2 up to D20, sawa? Lakini mimi nitawafundisha namna gani ya kurename. Sawa? Baada ya hapo tunaenda tukipiga koma. Si ndio? Utaandika match. Ukishaandika match utaandika tuna match na nani? Tuta match na huyu, hii score hapa nyuma yake. Kumbuka hii imebana hapa kwa sababu ni nini? Imebana formula imetanuka. Kwa hiyo utachukua hapa ni P ngapi? Huyu ni P, kolamu ya P kama unavyoona hapa. P wa ngapi? P wa, tunarudi huku nyuma P wa 3. Ni P wa 3, sawa? Baada hapo utaandika ni P3. Ukiandika P3 tunakamata, tuna mnani na nani? Kumbuka tunaangalia kwa P3 alipotoka. Maana kwenye score. Kwa utaandika hapo score. Kumbuka score niliweka range yangu. Ukigonga hapo tunaenda kamata score. Tunaona hapo umekamata. Kwa maana score maana score niliandika. Otherwise utakuja utakamata range yako mpaka mwisho. Kwa acha mimi niandike score, nimesema nitawafundisha namna gani ya kuziandikia cell range. Weka koma. Haya, tunasemaje? Tuna exact less than, ukiandika moja maana yake less than, 0 exact match, negative 1 greater than. Mama na sisi tunasema ni exactly tunataka nini? 0. Ukipiga enter, anasema hapo usisahau kunapiga control enter. Control enter. Hapa inakuuliza tu hiyo warning kwamba kuna bano fulani sijaliweka, anasema we found a typo in your formula and tried to correct it. Kwa hiyo X yenyewe ita correct. Utaona hapa formula imejenga formula nyingine imeongezeka bano la mwisho. Kwa hiyo itakuwa ni mabano mawili. Mabano mawili ni hivi kwamba bano la kwanza ile niloliweka hapa ili kama unavyoona hapa ilifunga ya hapa. Kwa hiyo inatakiwa tufunge na bano la huku la huku. Nadhani umeelewa vizuri, hivyo hivyo. Utapiga enter. Ukipiga enter italeta grade yake ilikuwa ni F. Baada ya hapo tutadrag formula yetu mpaka mwisho. Utaona hapa F F F F F C C C C C C B B B. Nadhani imeeleweka. Kuja kuziangalia hizi grade ndo zilipo huku. Zipo hivyo. Unatakiwa mwenyewe practice huko. Usiishie kuangalia tu. Twende. Tuje kwenye majina. Utaandika tu hapo kama index. Kishaandika index, tuna index ipi? Tuna index name. Tutakwenda kwenye cell ya name. Kwa utaandika hapo. So mimi nishaandika range, utaandika hapo name. Utaandika hapo name. Tunaona name imekuja hapa. Niliandikia range ya name. Na utaona huko imefanyaje? Imeselect zote mwanzo mpaka mwisho. Sawa sawa, sawa sawa. Haya, tutaweka koma. Utaandika match.
Baada ya kuandika match tutabana, utaandika ni p ya ngapi? Utaandika hii p ya ngapi? P ya tatu. Utaandika p ya tatu. Tutaenda kuiangalia kule ilipotoka P3 kule. Si ndivyo? Imetoka kwenye nini? Kwenye score hapa, si ndio? Ngoja niandike score tu sababu ipo kwenye range yangu. Nitaweka koma. Kuweka koma na nini? Je, less than au exact match au greater than? Tutasema 0 hapo ni exact match, exact match, yeah. Baada hapo utaandika, utabonyeza. Kumbuka mabonde ni mawili, nitaongezea bano la mwisho, utaona haitatuletea tena ile message ya kijiulizo. Utabonyeza control and enter. Yeah, imeleta mimi 11 huyo. Ni mimi 11 ndio mwenye hiyo nini? Mwenye alama. Turudi, je, mwenye 10 kweli ndio huyo mimi 11 bwana? Au tunadanganyana hapa? Hamna. Huyu hapa. Nadhani nimemuona hapa mimi 11. Sawa sawa. Haya. Baada ya hapo ni nini? Twende drag formula yako mwanzo mpaka mwisho tuone kwa wengine je itakubali. Sawa. Huyu mimi 12 na 11. Twende mimi 12 ana 11 kama unavyoona hapo. Hivyo twende mimi 10, mimi ngapi? Huyu mimi 4 na 67, mimi 4. Huyu hapa na 67. Umeona? Umeona ilivyotoka mbali kwa kaja kukamata wa huku juu. Hivyo tembea. Hiyo ni array baba inatembea, msishangae. Ndio hivyo hivyo ilivyo. Nadhani mmenielewa vizuri sana. Sasa twende nifundishe kitu nilichowaahidi huko nyuma sasa. Sisahau. Sawa? Tunafundisha nini kwamba je, tuna rename vipi seli zetu? Kwa mfano, mimi nataka nichukue seli A. Labda hii seli A, tuchukulie hii seli A labda ni stream. Niongezee hapa seli E. Tuseme nini? Stream. Si ndio? Hii stream maana yake tunasema ni nini? Labda kuna stream A, B, C, D. Naomba ni copy kiurahisi. Kawaida ukishika ukazishika ukaja ukadrag mpaka mwisho, itakuwa inawapa stream A B C D A B C D A B C D A B C D. Jaribu kucheza cheza kompyuta utaweza tu mwenyewe, huwezi kuchanganya. Yaani wewe chezea chezea tu utaweza. Baada hapo hii ni stream, si ndio? Sasa nataka mimi kwenye kati na labda kama nataka hapo kwa mfano hapa nataka niongezee stream hapa. Naongezea stream. Kwamba nione je, huyu dogo aliyepata 10 ni stream gani huyu? Wewe tuone atakuja ni stream gani. Tuangalie huyu aliyopata 10 huyu. Tukimwangalia dogo aliyepata 10 ni stream C. Je, tuone C itakuja pale mwana wane. Itakuja? Au tunaongea tu kama mbwembwe? Itakuja. Twende tuone. Utaandika hapa sasa na index. Sasa turudi tena. Sijali name, si ndio? Sasa hapa naomba nikikamata hii cell, maana nimekamata itakuwa imeandika, itakuwa ni E ngapi? Nikikamata kama hivi itakuwa ni E2 up to E20. Maana hii cell yote ikiishika itakuwa inaitwa hivi. Itakuwa inaitwa hivi E2 up to E20. Kama hivyo, si unaona? Mnaona inaitwa hivyo. Kwa maana kama kwenye index yangu ningeandika index na hichi kitu hapo nachokiona. Sasa mimi before nakuwa na rename hizi, baada ya kuandika E20 na kuanza kufix fix zisibadilike ili sikusumbue. Maana ukisha rename pale haibadiliki, itabaki ni hivyo hivyo range yako. Kwa hiyo nikifanya nakamata E1 mpaka E ya mwisho. Kuna kitu fulani hapo. Hebu tuachane nayo. Tuachane nayo. Tuachane nayo na tuchanganye. Twende. Kuna kitu hapo hakijakaa sawa. Tufute. Tufute nini tena hii? Sio kesi. Tupige enter. Haya. Imekuja hivyo, tufute hapa. Tufute hapa tuandike ilikuwa A. Haya, twende. Nitaselect zote mpaka mwisho. Kisha select zote mpaka mwisho utakuja hapa. Pembeni hapa hapo unapopaona hapa imeandikwa E2, imeandikwa ni seli ya kwanza ile E, yani ile seli ya kwanza kabisa ndio imeandikwa jina lake hapa. Sasa unachokifanya hapa, pasipo kuachia hii selection inabaki vile vile. Kwenye E2 hapa wewe andika, mimi nitaandika stream. Nikiandika stream hapa, hapo hapo bila kwa mwisho utagonga enter. Ukigonga enter utaona stream imekaa, imekuwa stable, hamna kasa inayocheza pale mbele. Maana yake hiyo ndio seli yako, range yako. Sio, umeelewa vizuri? Jaribu tu. Ikikusumbua nipigie simu. Nitafute, nitakuelekeza, au comment yako hapo chini nitakuelekeza. Twende. Turudi sasa kwenye stream tatu tuvute, je tuone huyu mwenye 10 ni kweli mkondo C huku tuliona mkondo C utakuja pale au ni uongo uongo tu wa jamaa. Tuangalie, tuje hapa. Tutakuja hapa. Kama kawaida index. Index. Utakamata index ya nini? Maana tunaangalia stream. Stream kwani inaandikia jina la nini la stream? Utaandika hapa st hii hapa stream itakuja. Umeona inakuja hapa. Kigonga hii imekubali, imeingia pale stream. Sawa? Utaweka koma. Ukiweka koma una match. Una match stream. Hiyo stream tuna match na nani? Tuna match na nani? Tuna match na huyu. Tuna match na huyu score.
Sawa? Score. Tukisha match na score tunaweka koma. Score anapatikana wapi? Anapatikana kwenye nini? Kwenye hii score. Score utaandika hapo score. Umeona ule sio, lakini baadaye kuandika lile range lile, sio unaanza kulifix sio F4 nini. Unaandika tu jina tu score. Umemaliza. Baada hapo tuna nini? Tuna exact match. Kigonga enter. Kama kile sikumalizia bano la mwisho namalizia enter. Imekubali. Kweli si. Mwenye 10 alikuwa na mkondo gani? Mkondo si tuone. Je, imekuja? Mwenye 10 si huyu hapa. Umeona? Si umeelewa? Hamna uchawi. Ni mambo tu yapo duniani hapa hapa, yanafanyika hapa hapa. Kwa kama mimi naweza kushinda na nani? Uona nini kweli? Twende kazi. Utaweza tu, twende hii hapa. Kagua mwenye 17 tuone ni A kweli? Huyu hapa A. Unaona hapa A. Wapi? Yeah, nice. Rahisi. Best 10 rahisi imepatikana. Asante, usisahau kusubscribe, like na comment. Kwa kuwa nimekufundisha bure, usisahau kushare na video yangu, watu wa like huko kama kawaida. Mungu akubariki sana. Fanya kama nilivyofanya mimi. Share kwa wengine video yangu. Asante sana. Nipo hapa vile vile nauza mifumo ya matokeo sekondari, O level, advance, shule ya msingi. Usisite kunipigia. Tunapatikana Mzumbe, Chuo Kikuu Mzumbe hapa. Asante sana.